Okay, bani mambo vipi tena Tanzania? Naitwa Alex Ali, 26 ndo kodi ya nyumbani. Bani unyama ni mwingi sana kwenye KASACO TV na hii hapa imekuja kivingine sana. Day ya leo bani niko na mtu mbadi sana, anajiita Shaz. Au nadanganya mzee?
Ada ukweli mwanangu.
Mishe zinaendaje bana?
Da shokali.
Bana tuseme karibu kwenye studio zetu za KASACO.
Asante sana.
Familia vipi, umeachaje?
Da iko poa kabisa, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Yeah.
Unyama ni mwingi sana kwako. Mimi nakukubali sana bana.
Ndio.
Moja kati ya watu ambao walikuwa wananiburudisha kiupande wa densa, wewe ukiwemo.
Yeah. Ndio.
Okay, tuzungumzie kwanza plani yako wewe kutoka kwenye udensa kuja kwenye kuimba. Ilikuwaje hapa?
Kikubwa ni kwamba unajua kwamba sio kwamba eti labda nimetoka kwa kudansa, hapana.
Yeah.
Kudansa mimi nipo huko kama kawaida.
Upo.
Ila unajua mimi nilianza kuimba long time, lakini kwamba sikutoka kwa sababu gani? Nilikuwa na dance na kuimba.
Yeah.
Sasa watu wakanibezi sana kwa kucheza, gisi nilipokuwa na dance waka mbona mshikaji Mnyamwezi fresh tu anaua, sio unajua vitu kama hivyo.
Mshikaji mkali,
So nikaanza kufanyaje kudance, lakini kwa naimba pia. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa fikia stage na naandika tu nyimbo basi vimeishi hapo. Cause na dance kidogo nikaenda viral kwa kudance. Nikaenda mjini watu wakasema basi fresh dogo anaua, dogo anaweza huko, sio unajua.
Anao, yeah.
Nikaamua kuanza kudance. Lakini ikaja kufika stage sasa mshikaji wangu mmoja akaniambia, bwana Shazi, inakuwaje tu unajibase kwa kudance?
Kwa kudance, yeah.
Mbona kama kuimba una goma fulani hivi ukilitoa ile goma kidogo itakusogeza.
Ina vibe baba.
Na unavyojua kudance kidogo utaenda. Nikasema basi fresh na noma. Mshikaji nikakaa nikaenda studio, nilikuwa nipo Dar es Salaam because by the way nilifika Dar es Salaam pale nikaenda studio, nikaingiza sauti nini fresh haina noma. Mwisho wa siku majanga yalikuwa ni mengi sana, lakini ikafika stage nikaja huku nikaja kuirudilia, maana nilikuja database zangu, so nikaja nikapiga goma. Mwisho wa siku nikaja kuona isiyo kesi, goma ikawa kali.
Inakaa.
Watu wakakubali, bwana mshikaji unaua, mbona mshikaji unaua, vitu kama hivyo.
Mbona mshikaji unaua? Sawa, kazi zako mara nyingi ulikuwa unazifanyia hapa au nje?
Labda kazi gani za kudensa na kuimba pia.
Za kudance, mimi na imani densa sana sana ni hapa.
Yeah.
Kwa nje kuimba.
Yeah, unajua ni kuimba na kudensi zilikuwepo ni hapa, lakini hapa walibezi sana nini?
Au
Kudensi. Kozi mshikaji ana dance nini vitu kama hivyo. Lakini walishindwa kwamba kujua labda mimi na dance pia. Naimba of course. So nilipokuwa Dar es Salaam nilikuwa naimba na nilikufanya mazoezi ya kucheza sana kudensi.
Yeah.
Sasa ikaja kufika stage nilipokuja huku ndio nilikuja kutoa goma langu ile lingine hatutaki show.
Hataki shobo. Limeenda viral sana hili.
Hatutaki show. Yaani kidogo imesogea na imenipush sana hatutaki show.
Mle ulifanya na nani mle?
Nimepiga mwenyewe mle.
Unapiga mwenyewe. Kuna ile ngoma ulipiga na Nyago. Kwa nini kwanza upige na Nyago?
Unajua Nyago ni mshikaji wangu kiukweli. Nyago ni mshikaji wangu, afu kuna management nilikuwa nayo ya ikaniambia bwana inakuaje Shazi pita na Nyago, wenyewe wamemkubali Nyago ndio wapita na Nyago.
Yeah.
Kuja kuangalia Nyago mwenyewe mshikaji wangu inakuaje, kwa nini nisipite naye?
Usipite naye ya.
Ikabidi nifanyaje, nipite na Nyago. Nilipopita na Nyago nikaenda nikashoot naye video nini, na video yenyewe umeiona kali pia.
Yeah, hiyo ni kweli.
Kidogo ikanisogeza.
Lakini wewe kiupande wako ulikuwa una plan yote ya kuimba na Nyago au?
Unajua mimi ni msanii na Nyago pia ni msanii. Siwezi kusema kwamba eti labda kwa upande wangu nilikuwa sina nia ya kuimba na Nyago. Mimi ni msanii, nina uwezo wa kuimba na msanii yoyote ambaye anayeimba.
Yeyote, yeah. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuchagua huyu huyu, hapana, sipo hivyo. Yeah.
Lakini tukiuzungumzia usanii, hivi usanii wewe unauona wa hapa kwetu kambini, unaona kwako wewe uko vipi?
Yeah. Kiukweli kwanza nataka nizungumzie kitu kimoja, usanii wa hapa. Unajua usanii wa hapa naweza nikasema labda mabrother na madogo wengi, kwa sababu kwamba mimi ni wa kitambo, japokuwa labda ni mdogo sikomai, mimi ni wa kitambo of course.
Yeah.
Lakini kwamba madogo ambao wamekuja siku hizi wanajisahau, yani kwamba muziki wanaofanya.
Yeah.
Nikisema kwamba wanajisahau ni kwamba wanataka kuvimba. Unajua unajikuta dogo, yani kisakatwa lake goma limoja nini, anajikuta star, yani ile naye anataka kuvimba. Sasa anashindwa kujua bwana, msanii kama msanii ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na hekima, umeona, busara nini, vitu kama hivyo.
Yeah, ni kweli.
Sasa endapo labda unakuwa ni msanii unajikuta unajua, afu mwisho wa siku hujui chochote, au mwisho wa siku labda wewe mambo mengine usanii hujui, vitu kama hivyo. Sasa unajua kidogo usanii wapo unakuwa upo hivyo, upendo sio sana kivile. Ya upendo unakuwa upo chini sana, lakini unajua kama wewe ni msanii, ukimsupport msanii mwenzako kidogo inakuwa ni jambo jema sana ya.
Inakuwa ni amazing sana.
Sasa unakuja kujikuta support hapa sisi hatuna, tunachukiana, hatupendani pia.
Yeah, ni kweli.
Ya.
Tuizungumzie wewe na Baba Kaila.
Ya.
Baba Kaila hilo alilichukuliaje kwa upande wako? Kwa sababu nadhani uliwahi kufanya kazi na Baba Kaila kama sijakosea.
Ya. Ya.
Yeye alikushauri nini kama brother ambaye ametangulia kwenye mziki au kwenye kudensa?
Nani blaza akatangulia?
Nani Baba Kaila?
Kutangulia kwa nani kwangu?
Kwako?
Hamna bwana. Ni bado dogo sana.
Bado.
Baba Kaila mdogo sana kwako.
Kwa kusema eti labda kutangulia kunifanya mdogo sana.
Kuna mashindano zamani yalikuwaga mashindano ya Baba Kaila na Pasli. Sasa hivi anaongelea imeshakuwa mambele huko nchi za Marekani.
Yeah.
Sasa kati ya yeye na Baba Kaila yupi ambaye kidogo alikuwa anakushawishi wewe kwenye kudensi?
Kikweli kipindi hicho mimi nilikuwa na dance brother. So na hata bila hivyo mimi kwao nilikuwa ni legend. Yaani kwao wenyewe walikuwa yani kidogo Pasli sawa.
Wote wawili. Yeah.
Pasli sawa. Pasli kitambo. Ila kusema labda Baba Kaila hapana. So kumbe labda ni hivyo, lakini mimi nilikuwa na dance. Siwezi nikasema nani ananikosha. Kwa sababu mimi nilikuwa na pigo zangu nazozikubali na wenyewe walikuwa na pigo zao nazozikubali.
Na hiyo mikato ya
Kwa hiyo so walikuwa wanafanya vizuri na mimi nilikuwa nafanya vizuri kwa upande wangu na mafansi wangu. Na wenyewe pia walikuwa wanafanya vizuri kwa upande wao.
mafans.
So siwezi kusema kwamba nilikuwa namkubali huyo au nilikuwa simkubali huyo, hapana. Yeah.
Katika yale mashindano ambayo walikuwa wanafanya wao zamani, wewe uliwahi kushiriki nao?
Yeah. Yeah, niliwahi kushiriki mashindano mengi tu mbona.
Vipi mlichukua tunzo ile?
Tunzo. Tuzo nilishawahi kuchukua tunzo ya na kundi langu, lakini mara nyingi sana unajua bwana, mimi mambo mashindano hapo waga siyafagili.
Aha.
Na ndio kwa maana nilikuwepo Kigoma, nilikuwa nashindana zangu Kigoma.
Aha.
Lakini so kwamba eti labda hapa sijawahi kufanya mashindano ya kucheza muziki. Nilifanya mashindano kibao tuna mimi nishawahi kucheza na Baba Kaila kundi moja.
Moja.
Umeona, mimi na yeye tukachezaga, akatokaga Pasili wa kwanza, sisi tukatoka wa pili. Umeona, lakini japokuwa unajua pale kidogo kulikuwa mambo fulani fulani hivi nini, hata mashabiki wanasema hapana nini vitu kama hivyo, sio unajua tena inakuwa ikae, lakini mwisho wa siku nikaja kuona hapa kidogo tunaharibu muziki.
Inakuwa haikai. Yeah.
Umeona, tunaharibu muziki kidogo. Mimi ni mbunifu, nafanya vitu vikubwa, afu unakuja kukuta mtu anarudilia jambo mara moja mara moja.
Yeah, hiyo ni kweli. Yeah.
Sasa unakuja kumtoa huyu ni wa kwanza, afu mimi nabuni naumiza kichwa changu. Unaona, kidogo nafanya vitu kidogo ambavyo vitakuwa ni surprise kwa washikaji pia na mafans wetu wanaotuangalia. Sasa mwisho wa siku mimi nabuni vitu naumiza kichwa, alafu mtu ambaye haumizi kichwa anarudilia jambo mara moja mara moja, unampa ushindi.
Kichwa. Yeah, ni kweli. Yeah.
Kidogo hapo inakuwa inaua vibe.
Inakuwa ya inaua vibe.
Yeah.
Sawa, tumtofautishe Shaz na Baba Kaila.
Okay.
Utofauti wao uko vipi hapo?
Yeah, labda kivipi yani?
Yaani kiupande kwanza wa kudensi.
Bwana Shazi kwa kudensi bwana, siwezi kusema vipi kwa sababu kwamba kwa hapa sasa hivi wanaishi kwa kukariri. Yaani kwamba Baba Kaila unaona fulani kwa kukariri. Lakini kwa sababu mimi nilivyojikata zangu, mimi nilikuwa na jina kubwa of course. Nilikuwa na jina kubwa Shazi, nilikuwa naitwa Shazli.
Yeah.
Umeona? Nilikuwa na jina kubwa na Baba Kaila alivyokuja yeye ndo akawa anashindana na mimi sasa.
Yeye Baba Kaila.
Alivyokuja yeye ndio ikawa sasa Baba Kaila Shazi, kwa tukikutana ni mtutu.
Mtoto ya.
Umeona, tukikutana ni mtutu. Kwa hiyo lakini kija kusema bwana fresh, mimi siwezi nikajilinganisha na yeye.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu mimi nimetangulia, japokuwa labda anaweza kufanya vikubwa japo nimetangulia.
Yeah, kweli.
Anaweza kuja kufanya vikubwa, lakini muziki wangu mimi naujua na washikaji zangu wanavyojua, wanajua moto wangu umewaka uko vipi.
Moto mkali.
Wanaujua vizuri sana. Na ndio kwa maana sasa hivi mtaani wananiita Costa Titch Mtanzania.
Costa Titch.
Yeah, unajua kwa nini? Ninavyoimba na kudance.
Na kudance.
Yeah.
Kote unafanya.
Yeah.
Yeah. Mara ya kwanza wewe kuimba kilikuhamasisha kitu gani mpaka wewe uwe mwimbaji, yani ndio hivyo ujikite kwenye kuimba?
Yeah, the first sijui ilikuwa ni mwaka wa 2013. Ilikuwa ni Mtoto wa Afrika. So nilikuwa nipo CVO, so tulivyoenda kuperform nilienda pale nilikuwa naimba na kudance pia. So watu wakanikubali. Unajua yani goma, yani kagoma kale nilipokatoa nikakuta goma limeenda bwana. So unajua bwana wewe yule anaweza, anaweza, anaweza.
Limeenda, yeah. Uona liona kawaida.
Mimi nikaanza kuona mbona kama goma tu la kawaida, lakini mwisho wa siku watoto wote anaweza, dogo anaweza.
Wana.
Na mimi nikapita humo humo, lakini mwisho wa siku kwamba kwa kudance mimi nikachukuliwa na kundi nyingine ambayo ina dance. Kidogo nilivyoenda kule kulikuwa mambo uimbaji kidogo alikuwa yapo chini sana.
Haya.
Alafu enzi hizo watu walikuwa napendelea sana dance. Kwa hiyo watu wakicheza wanaona da ndio nyama ni. Ukiimba unaonekana wa kawaida. Kwa hiyo kudance kidogo ikabeba power na mimi nikatoka kwa kudance. Ya kidogo kwa kuimba nikawa sijibezi sana kwa kuimba, nikawa najibezi kwa kufanyaje?
Kwa kucheza.
Kwa kucheza. Ya.
Maisha yako wewe ushawahi kukutana na Nyago akakushirikisha kwenye nyimbo yake uje kudensi au follow?
Sijawahi kukutana na hicho kitu na sidhani kama naweza nikakutana nacho.
Kwa nini labda?
Ila mshikaji wangu Nyago naweza nikamsupport labda kama kuna madansa wake niwafundishe labda kudensi nini vitu kama hivyo, afu waende wakashuti.
Wafundishe.
So kwamba eti labda mimi niende pale tushuti mimi na yeye na mimi niwe dance. Hapana.
Labda kwa nini? Kwa nini kitu gani ambacho hakiwezi kusababisha wewe uwachezee ndugu zetu hao wawili?
Unajua blaza bwana, unajua kitu ambacho mimi huwaga ni pogo nacho moyoni, dharau.
Dharau.
Unajua washikaji wanaweza wakatumia dharau kumtumia Shazi ili mradi wenyewe uonekane ni wakubwa.
Okay.
Kuliko Shazi. Lakini mimi ni brother wao. Kwa hiyo yani sio kwamba eti labda ni moja mbili tatu ili mradi waje kunidharau kwa sababu mimi ndo na dance, ndio waje kunidharau eti labda unajua mimi siwezi kukataa hela. Unajua kwenye hela mimi siwezi kukataa.
Wajua hela mtu mbadi.
Hela mtumbadi wewe unakuta mzigo fresh mimi nachukua, lakini mwisho wa siku mimi nitakuchana.
Aha.
Nitakwambia bwana, mimi Shazi ni mtu wa hivi. Siwezi nikadensi nyimbo yako kwa moja mbili tatu, ila kama una watu wako mimi nakufanya nao kazi. Yani naenda pale natunga dance nini fresh vitu kama hivyo. Wanipa mzigo mimi najikataa kwenye mambo ya shoot video watakuwepo. Ila kama na mimi nitakuwepo kwa nyuma fresh na support mambo mengine na lakini ili mradi nisionekane sana.
Sawa. Unafanya ili mradi usionekane sana. Sana.
Na kama unataka labda nije nionekane kwa uvimbaji labda kwa kucheza kidogo, haina noma, lakini mzigo uwepo.
I don't know.
Umeona?
Unakuwa unafanya kitu cha maana. Kwa hiyo hapo ulisema ni heri Nyago kuliko Folo.
Yeah, kikweli kwa sababu gani nasema kwa Nyago? Kwa sababu ni mtu ambaye naishi naye hivi yani. Sio kwamba mimi na Nyago, mimi na Dogo Follow labda nipo naye kwa ukaribu sana, hapana. Lakini Nyago nipo naye kwa ukaribu muda wote, ni fresh, tunachekiana bwana. Ananipigia simu wa Shazi vipi, na mimi namcheki fresh mwanangu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nipo naye na ukaribu. Na ndio kwa maana kwa ukaribu wangu mimi na yeye naweza nikafanya kwa sababu ni mshikaji wangu yani.
Mshikaji.
Yeah.
Maana na kuna kipindi fulani Folo naye aliwahi kuwa dancer.
Yeah.
Harakati yake yeye kuwa dancer, hukuwahi kukutana naye ndiye muelekeze
Kwanza kiukweli sijawahi kumuonaga yule dogo, nilikuwa sijawahi kumuonaga na sikuwahi kuonaga na dance.
popote pa.
Yani popote pale, na mpaka hivi nasikiaga mimi sio kwamba sijawahi kusikia hicho kitu. Alikuwa dansa yule.
Alikuwa dancer.
Sasa mimi nikaanza kujiuliza dansa wa wapi? Unaona? Kwa sababu mimi sijawahi kumuonaga akidance. Umeona, sijawahi kuonaga hata kundi lake lilikuwa vipi yani.
Aha.
Umeona? Sasa mimi nilikuwa sikia alikuwa dansa, kwa sababu mimi sijui kama alikuwa dansa au vipi, kwa sababu sikuwahi kumuona. Nimeanza kuja kumuona hivi kisa anaanza kuimba kumsikia sasa eti huyu ndo Follow alikuwa dansa. Lakini nilikuwa simjui kiukweli. Yeah.
Yaani ikawa ni too much. Follow ni wa kizazi kipya.
Nice hivyo yani.
Sawa, hem kwanza tuende kwa kaka yetu Baba Kaila.
Yeah.
Hem tumshauri kwa sababu Baba Kaila ni mtu wa kizazi cha zamani cha madensa.
Okay. Yeah.
Na sasa hivi ni muda wake sasa, labda pengine anaweza akaacha kwa sababu wengi sana wa zamani waishaacha. Wewe unaona vipi kwake yeye anavyoendelea na udensa?
Blaza, msamani ni kukate kauli kidogo msamani.
Alafu
Unajua mziki hauwezi kumwendesha mtu akili zako unavyotaka wewe ili mradi mtu afanye wewe unavyotaka.
nafanya ni kweli.
Umeona? Unajua endapo labda ninakipenda kitu, nafanya kufuatana na moyo wangu unavyotaka. Yaani kwamba mziki upo kwenye damu yangu. Mimi napenda mziki mpaka kufa. Japokuwa labda nitakuja kuacha. Umeona? Kwa hiyo siwezi kuja kuacha mziki kwa sababu wewe unasema acha mziki. Hapana. Hata leo na mindevu naweza nikacheza mziki tu kwa sababu ndio mimi na moyo wangu umesema bwana mimi kwenye mziki nakanyaga. Kwa hiyo huwezi kumshauri mtu eti bwana acha, mwisho kuwa hivi, wewe toka kitambo nini na nini.
Hiyo ni kweli.
Wakina nani huko mbona toka kitambo, wakina nani Kabaisa huko.
Yeah, ni kweli.
Wakina nani huko mbona kitambo tu na mpaka sasa hivi wanafanya.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini yeye asifanye?
Kuna ile unajua, kuna ile bana imefika stage unatakiwa uwe mwalimu teacher, unatakiwa uwe na kundi yako.
Yeah.
Wewe kama dancer unatakiwa uwe mkubwa wa madensa kidogo na timu yako, and then mtu akija kutaka nini wasanii unampa bana, chukua hawa hapa, chukua hawa hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye hicho kitu bado hajakiplan, ndio maana nasema kidogo wewe kiupande wako unakionaje?
Unajua brother, kikubwa kwanza akili. Yaani ukiwa na akili kidogo unafanya mambo makubwa. Sasa yeye hayo mambo labda unafikiria wewe, hayo mambo ayafikirie. Japokuwa labda na mimi naweza nikamfuata nikamshauri, ila mimi sina muda wa kumshauri mtu. Unajua kwa sababu gani? Unaweza ukamshauri mtu kuonekana mbaya wewe.
Yeah.
Yeah, wanataka kuniharibia kazi, mshikaji mimi hao waga nikubali.
Yeah.
Umeona vitu kama hivyo. Sasa mimi nakusoma akili zako na ndio kwa maana mimi siwezi nikakushauri. Maana nikikushauri mimi nitaonekana mbaya.
Mbaya.
Umeona? Wewe mwache na akili zake na kila ambacho anachotaka kufanya afanye. Kama anajihisi kwamba atachukua kundi nini afanye. Yeye kama atacheza mpaka uzeeni ni yeye.
Chukue afanye.
Si mziki wake brother. Yeye ndo anachokifikiria cha kwake. Mimi siwezi nikaingia kwenye kichwa chake au kumshauri, hapana, siwezi.
Azi.
Yeah.
Tuzungumzie ndoto zako wewe Shazi kwenye mziki. Maana sasa hivi umedai kwamba umeanza mziki kuimba.
Yeah.
Tuzungumzie ndoto yako iko wapi au inaenda kuelekea wapi kwenye kuimba?
Yeah, unajua mimi nafikiria vingi sana. Unajua mimi ni mtu ambaye natakaga support sana. Japokuwa labda uelewa wa mtu ni mdogo sana. Unaelewa? Japokuwa udogo na uelewa wa mtu ni mdogo sana, lakini mimi kama mimi ninapotaka kufika ni mbali sana, kwa sababu kwamba kuna mambo mengi nayapangilia kwenye muziki wangu mimi. Kwa sababu kwamba ninapocheza na kuimba pia nafanya makubwa, si unaelewa? Cause by the way soon naweza nikafanya mambo mengi, yani vitu kama hivyo. Yeah.
Kiupande wa mziki, Au tuzungumzie kwanza kiupande wa elimu. Wewe uko vipi kielimu kwanza?
Kielimu, kiukweli shule, si ndio?
Yeah, shule.
Shule nimesoma brother. Shule nimesoma lakini mwisho wa siku nilizingua shule.
Ulizingua.
Lakini nilikuwa kabisa niko darasa la 5 ile sekondari. Form 5, unaona? Lakini nilikuwa naingia na form 6. So nikazingua kwa kufuatana nini? Kulitokea ugomvi shule. So unajua mimi nilikuwa mgomvi. Kidogo nikambutua mwalimu nini nikajikataa.
Ah, wewe mkali.
Unaona? Lakini nilienda Dar es Salaam, nikaenda kusoma miezi yangu misita ni mambo ya kudensi. Nikaenda nini kusomea nini muziki nini fresh Kinyamwezi.
Muziki.
Kwa sababu nilikuja kuona mambo haya mimi hata nikisoma kule mimi nitapata nini.
Unaona.
Mwisho wa siku tunaenda mambele huko.
Kwa hiyo kule ulisoma mpaka darasa ngapi?
So Ni miezi misita tu basi. Darasa 3.
Unakuwa umemaliza. Sawa, wengi wanamkubali sana mshikaji wetu ambaye anajiita P. Hujawahi kuplan kufanya naye chochote P Boy Striker?
KASACO TV, we make it happen.